Kuwa transparent na mwili wa mwanamke haswa. Yakazungumzwa, yakaelezwa, yakazungumzwa, unaona bwana, yameeleweka maisha haya. Sasa wewe mama wa Kiislamu usitafute nguo ambayo itakuziba maungo yako, kavaa hivyo hivyo ambavyo kwamba atakuvaa wewe. Alafu magari makubwa makubwa akipita na wewe usije ukasabasaba hapo kwenye lami alafu ukaanza kushangaa. Falau annana naf'alu ma nu'aduna bihi lakana khairan lana, leo kama tutatekeleza haya tunayoambizana ni kwa bora sana. Lakini mae shetani msana wangu ahiwe bwana, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawaketia mimi katika njia yako ya sawa. Miongoni mwa kuketi ameweka ndombolo bwana, kimwambia bwana ndombolo hii akwambia yacha acha li annaha turihu qalbi, achana na ngoma initumbuize kwa sababu inaburudisha moyo wangu, inastarehesha. Aya rora Mungu wake hapa anasema jalla ulahu ma lana rabbun siwa, anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika kupitia kunitaja pangu. Unaona Mwenyezi Mungu, mimi si Mungu nazungumza kwa sababu nafasiri hayo maneno. Bidhikrillah, kupitia utajo wangu. Wenzetu waliofahamu wakasema Qur'ani dhikri ni Qur'ani, Qur'ani na majina saba, sisi tuzoea Qur'ani tu hivyo. Sasa kwamba Qur'ani na ya tanzilu mdigo na wajina wanakushangaa angurini chiwa tanzilu, mbona kuna naambwa tanzilu alkitabi min Allahi alazizi alalim, chiendelea wala kwamba ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi liqab, sio tanzilino. Na shekhe akaja hapa akasema al-amalu bitanzil. Kwa nini ambe kuifanyia kazi mshukisho tanzil Qur'ani? Kwa hivyo bwana shetani akaika ndombola kwamba mimi siweze kulala, na zama hizo mimi pia alikuwa silali mpaka nihakikishe redio ina betri mpya. Unaona kuna radio station kule Tanzania inaitwa Radio FM Tanzania kule, hiyo kaichichese za ndombolo mpaka che. Na mimi nilivyokuwa sikusoma zama hizo, ndio maana nikalia kisa la Kidube amefariki au amepigwa risasi ama ameuawa. Nilikuwa usingizi ukikata tu. Wahichisikia mwanamuziki mwenga na dia Allen Kuku, mimi mchana wangu sirara mpaka wewe usire. Na nimeenda katika madaris nikasumbua walimu mpaka nikasemwa mimi kwamba nasumbua madrasa na class wale walimu pale Magayakulo. Liswa nzima dakika 60 saa nzima hilo mimi nitatangoa hukumu ya kusikiza ngoma kwa sababu ni mfuasi wa ndombolo. Walillahi alhamdu, mpaka sasa hivi ino simu ina redio bano, lakini simana ivugira mwaka gani simanya te. Na ile yule bwana niliyomtaja yule alikuwa akianza, mimi nilikuwa naweza kumfuatafuata zile nyimbo, unaona akianza nini sielewi hata ile lugha pia, lakini naweza nikahifadhi yale maneno mpaka te wila nyimbo ikamalizika. Ndio katika iman hii ni kazi ya shetani Iblis maluuni mwenyewe. Unaona Allah subhanahu wa ta'ala amarana bi an nattakhidhuhu aduwan, tuweze kumfanya huyu bwana ni adui kwetu sisi. Hizi zilizobakia ahibati fillah tanisome, nitazitaja mujmala insha Allah tabaraka wa taala, labda tukikongamana tena tutakuja tuzizungumzie. Tumezungumza la kwanza shetani, naye shetani mmemuona kuanzia mwanzo wake, yani ntidongo iye tayari ni mvita mwanadamu, kata ngomanya pia kwamba hii mwanadamu iye tayari ni kondo, mpaka amejua kwamba wewe huyu mwanadamu huyu akawa ni mvita bado mpaka leo hii, unaona ni mvita wetu. Leo hii unaamba kuna mtu ananyamae, unaona karatana anuani pia vivyo hivyo. Hey, menigusa shehe, endelea matosha. Hey, anasema shetani, nafsi ya mimi au yako itakuwa Itakusababisha wewe uwe mbaya, hatimaye kwenda kuvumbikwa motoni, wa lugha ya Digo, kwenda kutiwa motoni ghafla. Unaona, ghafla.